Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Leo niko na moja kati ya maphotographers ambao wanahakikisha watu wanaonekana vizuri sana. Ni moja kati ya maphotographers wakali sana kutoka nchini Tanzania, anaitwa 20R Touches. Amehusika kuwapiga picha mastaa takriban naweza nikasema wote, hasa kwa upande wa kike. I'm not sure kuhusiana na wanaume, lakini nikipita kwenye peji yako bwana, watu wako wengi sana ni wanawake ambao wanapiga sana picha. Mambo vipi mzee?
Poa mzee, nakwaje?
Fresh, uko poa?
Niko poa ndugu yangu, sijui wewe.
Fresh kabisa. Hongera sana mzee, kazi yako inaongea. Yaani wewe uongee ila kazi yako inaongea.
Shukrani sana mwanangu, shukrani sana.
Okay. Labda pengine kwa ufupi tu unaitwa nani kwa jina? Jina lako lile lenyewe lile, achana 20R Touch, lile jina lako lile.
Majina yangu ni hayo hayo ambalo nimezaliwa nalo namaanisha. Naitwa Raymond.
Okay.
Yeah, naitwa Raymond. Ndio jina langu hilo halisi hapa.
Okay. Sawa.
Majina yangu ya kazi ndo kama hivyo 20R na kuendelea hivyo. Yeah.
Una muda gani kwenye hii kazi ambayo unaifanya kwa sasa?
Toka nimetambulika sina muda mrefu sana. Sina muda mrefu sana, ni kama miaka 2, lakini kabla ya kujulikana na kama miaka 5 hivi.
Okay.
Yeah, ila toka nimejulikana kama miaka 2 3 hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, safari yako ilikuwa ndefu sana, unasema miaka 5 kabla ya kujulikana, lakini kufahamika zaidi una miaka 2. Nataka nifahamu tu kwa upande wako, nani alikuinspire zaidi kuingia kwenye kazi hii hapa ambayo unaifanya sasa hivi na Tanzania inakutambua kupitia kazi hii ambayo unaifanya?
Naweza nikasema kwa upande wangu mimi ni yale tu ya maisha. Ni yale ya maisha yangu, yani kwa jinsi ambavyo nimekuwa, nilikuwa kwenye maisha fulani ya kimaskini. Unajua ile unaamka asubuhi, uko na mzazi, mzazi wenyewe ni hivyo mmoja, mama anakutegemea, umri mdogo, kazi hamna, hujasoma. So nikafikiria nitafanya kitu gani ambacho kitanifanya mimi niingize kipato cha kumsaidia mama yangu, wadogo zangu, unajua pia kuna watu wengine wananiangalia nyuma as in kaka. So nikafikiria sana, nifanya kazi nyingi sana unajua. Nimeshajenga, nishasaidia fundi, nishafanya kazi nyingi.
Wow.
Lakini mwisho wa siku ndio hivyo sasa nimeangukia kwenye mambo ya picha. Mungu amebless, ndo kama hivyo.
Dar es Salaam hapa hapa au harakati ulizianzia nje ya Dar es Salaam?
Harakati nimezianzia Tabata. Nimezianza Tabata hapa hapa Dar es Salaam. So nimeanza Tabata kule ni piga piga sana picha. Nakumbuka mwaka 2018, 18, 17. Kwa napigaga tu picha washikaji zangu, ile una kamera tunachukua kamera ya mtu na tunapiga picha washikaji, natoka mnene, mtoka Tabata mnaenda Masai kupiga picha, kutoka unalipwa buku, buku mbili. Yaani unalipwa tu nauli afu fresh.
Yeah.
Hivyo ndio tulivyoanzaga hivyo taratibu taratibu. Mpaka mwisho wa siku ndio hivyo Mungu akabless, tumekuja Sinza, pambana pambana hivyo mpaka tumefikia hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Star gani alikuwa mtu wa kwanza kabisa kukuamini wewe na ulilink up naye vipi mpaka ukaanza kufanya naye kazi?
Sawa, kwanza kufanya naye kazi alikuwa ni Sara.
SARAH wa Harmonize.
Sara wa Harmonize. Nakumbuka nilimcheki makeup artist mmoja anaitwa Makeup by Eddie. Kipindi nipo Tabata nilimcheki nikamwambia bro, napiga picha lakini natamani sana nije nifanye kazi katika saluni yako. Sasa sijajua napata vipi nafasi hapo kwenye saluni yako. Akaniambia okay basi nitakucheki. Na safari ya kwenda Zanzibar na Faima, lakini nikirudi nitakucheki. Nikamwambia basi haina shida, nikawa namsumbua sumbua DM nampigia hivyo. Kwa takriban kama mwezi miwili mitatu hivi. Kwa sababu akaniambia 20 uko wapi? Nikamwambia niko Tabata. Unaweza kuja Sinza? Nikamwambia ya naweza nikaje. Basi njoo. Nikatoka zangu na boda boda chapu, nikachukua begi na mshikaji wangu.
Enzi hizo ushanunua vifaa vyako sasa?
Hizo nilikuwa sina vifaa kabisa, nilikuwa na lazima tu vifaa kwa washikaji.
Okay.
Lazima tu speed light hizi kamera. Nilikuwa sina vifaa kabisa yani hivyo. Kwa nilikuwa na lazima. So nikachukua begi, nikapita kwa mshikaji wangu nikachukua vifaa, nikaja zangu Sinza. Kuja Sinza akaniambia kuna kazi nataka tufanye kama majaribio kwa mara ya kwanza. Utaweza kufanya? Hilo ni swali ambalo aliniuliza. Nikamwambia kazi gani? Kazi ambayo nataka nikusaidie kuhusu kupiga picha. Kuna mtu anakuja umpige picha, utaweza kumpiga? Just imagine kwa mara ya kwanza ananiambia nataka umpige picha Sara.
Enzi hizo SARAH yupo na Harmonize au tayari washaachana?
Enzo yupo na Harmonize afu yupo wa moto sana yani wa moto sana yani kipindi hapo bado yuko WCB pale, unaelewa nilikwambia hivyo nafikiri. Nikamwambia ndugu yangu sasa, lugha tena, Nikawaza mapozi, yani unamuelekeza vipi mtu ambaye Kiswahili hakijui? Unajua Sara alikuwa hajui Kiswahili eh. Sasa hivi kidogo anajitahidi, anaweza kuongea hata Kiswahili, mambo vipi, poa hivyo. Lakini kipindi hiko Kiswahili hajui, unajua. So nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo nikabidi nimsubiri pale Sara akaja vizuri, akapaka makeup vizuri nini, akajiandaa. Basi kafika muda wa session ya kupiga picha. Tukaanza kumpiga picha kwa mara ya kwanza. Nakumbuka niliposti picha kama 14 au 15 kwenye page yangu za Sara, yani za mtu mmoja niliposti picha kama 15.
Ya Sara.
Just imagine. Kwanza nilijisikia proud sana kumpiga picha mtu ambaye anajulikana kwa watu. Sio unanielewa, afu mtu mzungu, unajua vile pia kwa watu wazungu ilikuwa ni kazi sana kwangu kwa sababu nilikuwa sijazoea. Kwa shazoea watu washikaji nini. Bwana Liki, tuweza tukapiga picha sehemu fulani, tumechukua tumeenda nani huko Masai kupiga picha za kawaida. Unapiga picha star kwa mara ya kwanza, lugha ngumu ndugu yangu. Mapozi unaongea tunamwambia mtu unafanya mkono hivi fanya hivi, yani zile yani. Ilikuwa kama hivyo kwa mara ya kwanza. So nilipata shida lakini nilipambana, mwisho wa siku nilimaliza vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa nini kwenye page yako nikiangalia customers wako wengi ni wanawake? Au wanaume wao waga huwaposti?
Amna, hujapitia. Wanaume wanaposti lakini sasa ngoja niweke vizuri. Wanaume wengi sio watu ambao sio watu wa picha picha.
Picha.
Unaelewa, wanaume sio watu wa picha picha sana. So wasichana wao, wanawake zao, wani hivyo ndio wanapendaga mapicha. So unakuta labda wanaume kwenye page yangu ni wachache kuliko wanawake.
Okay.
Kitu kikubwa ambacho naweza kukisema labda ni wateja wangu wengi ni wanawake kwa sababu pia ni watu ambao wanatoa hela.
Kwa hiyo wanaume hawatoi hela.
Wanaume kidogo changamoto.
Okay, sawa, hongera sana. Kazi yako mimi nafuatilia kazi zako na obvious kama mtu kwa sisi tunadeal na entertainment kazi zako zinaonekana. Nimeona kati ya picha ambazo leo zina trend sana ni picha za DC wa Temeke, Jokate Mwegelo. Umekuwa ukimpiga picha Jokate hata before kuwa na ujauzito. Sawa. Na kwenye ujauzito ikiwa ni safari yake mpya kwenye maisha, amekuamini wewe ukampiga picha. Nataka nifahamu excitement ambayo ulikuwa nayo mpaka mnapoenda kupiga picha na Jokate za ujauzito.
Unajua kufanya kazi na mtu kama ni mheshimiwa wa Temeke DC ni kitu kikubwa sana eh.
Tena hasa za ujauzito.
Tena hasa za ujauzito, kitu ambacho ni mara ya kwanza kwenye maisha yake. Ni kitu kigumu sana. Ilinichukua muda mrefu sana mpaka kuniamini kufanya naye kazi kwa kitu kikubwa sana ambacho cha siri sana kwenye maisha yetu ya siku hizi kama unavyoelewa eh. Watu wamekuwa wasiri sana kwenye vitu kama hivyo, hususan ma superstar. Mtu siku hizi anaweza akaa na mtoto wake ana mimba hata miezi 9 usijue kama ana mimba mpaka mtoto anakuwa na usijue. So ilinichukua muda. Mimi mwenyewe pia nilikuwa sijuagi. Nilikuwa natembea naye tu hivi nasikia tu kwa watu test tu, sijui ana mimba, sijui ana nini hivyo. So ikaenda kipindi fulani nikaona vitu sivielewelewi. Unajua nilikuwa natembea naye kwenye kazi zake, sijui anaenda sijui kutambulisha vitu gani, vitu gani, vitu vingi anavyofanya nilikuwa naenda naye kwenye mambo sijui ya serikalini wapi wapi hivyo. So nikafika kipindi nikaona na mimi vitu vina trend kama mnavyoona nyinyi.
Yeah, okay.
Nikaona vitu vina trend. Nikamwambia mheshimiwa, nilikuwa namtania tania tu, mheshimiwa, inabidi tufanye kazi. Kazi ya nini? Nikawa ni kama mnavyo ananichimba kazi ya nini tena?
Anakuchimba.
Nikamwambia naona hivyo hivyo, nikamwambia tunaona.
Okay.
Kwa hiyo tukaendelea ndio hivyo, akati ananiambia tunaona, kazi ya nini hivyo, tunatania tania ndio watu ambao tumezoeana kidogo kwenye kazi pia, lakini tuna mipaka yetu. Kwa hiyo ikifika muda wa mipaka kidogo inabidi uwe na mipaka, ila ikifika muda wa kutaniana kidogo huwa tunataniana, lakini kwenye muda wa kazi sasa ikafika kipindi akaniambia nataka tufanye kazi. Nataka tufanye kazi, nataka tupige picha za nini? Za maternity. Picha za maternity nikaanza nikasema hii ni kitu kikubwa sana ambacho sikukitegemea kama atakuja kukifanya kwangu, unajua. Sababu ni mara ya kwanza. Unajua kuna watu wakubwa unajua wanapiga mapicha huko nje. Asingeshindwa kusafiri unajua. Kwa sababu hela ya kusafiri anayo, kilichoweza kukifanya hata aende wapi Nigeria wapi kwanza kwenda kupiga mapicha. Ila kwa nini mimi? Kaona ni kitu kikubwa. So kufanya maandalizi ya kila kitu ambacho unakiona, picha imetumia cost nyingi sana. Yaani paka kukamilika, unaona tuna posti pale, nimetumia vitu vingi sana.
Serious?
Yaani gharama kubwa sana. Yaani
Kama shilingi ngapi hivi kwa makadirio yako mpaka sasa ambao umeitumia kuandaa ile session nzima ya maternity ya DC Jokate?
nimetumia hela nyingi sana. Kwa sababu nakumbuka tu ile seti ya nyuma, maua yale. Maua kama maua tu, acha sijui hizi unazoziona hapa chini, sijui hizi nani body, sijui vile vitu ambavyo vilitengenezwa juu. Ni kama Kama 1.6, 1.7.
Milioni 1,700,000.
1,700,000.
Ni maua tu ya nyuma ya.
Maua na body sijui nini, ni milioni kama 700,000 hivi ndio vilitumika. Just imagine hapo mpiga picha hajalipwa hela, hajalipwa makeup artist, hajavaa nguo, hajatengeneza nywele, hajavaa viatu, yani vitu kibao.
Hajavaa
So tumia cost nyingi sana, lakini Mungu alitusaidia, tulifanya salama. Nakumbuka tulifanya, ilikuwa mishale kama ya saa 8 hivi saa 9 usiku.
usiku
Aliniambia nitakuja mapema, lakini kutokana na mambo yake mengine ya kifamilia akachelewa kuja. So tulianza kufanya photoshoot saa 8, saa 9, kama na saa 10 kasoro na hisi ndio photoshoot iliisha usiku. Ndio alitoka hapa studio. So unaweza ukaimagine tulihangaika kiasi gani kupata hiyo picha.
na hali ambayo uko nayo tena.
Na hali ambayo yuko nayo, imagine afanya makeup asimame masaa mawili matatu, mtu anavumilia ili apate picha moja. Ilikuwa ni kitu kigumu sana. Lakini namshukuru Mungu tulifanikiwa vizuri na vitu vimeenda kama unavyoviona.
Okay, security ya zile picha ilikuwaje? Kuhofia kuvuja, kufanya nini? Title ambayo iko nayo ni kubwa sana na watu walikuwa wanasema tu mitandaoni, hawakuwa sure kwamba ni kweli Jokate ana ujauzito au iko vipi.
Kiukweli kwa sisi wapiga picha huwa tupo secure sana, yani kwa vitu private kama hivyo huwa tunazingatia sana usalama. Kwa watu ambao walikuwepo ni watu ambao walikuwa wanajielewa, so watu ambao pia tuliambiwa video zisichukuliwe, zisipostiwe, zisipelekwe mahali popote, viishie humu humu. Na hata picha pia zilipigwa ikabidi zikae kwanza, zitulie, vitu viende, vitu vingine ndio picha ziachiwe. So mambo ya usalama kwa mafotografa wengi ni kitu ambacho tunakizingatia sana. So haikuwa ngumu kwa upande wangu.
Okay. Picha zimepigwa muda mrefu sana.
Hamna, hazina muda.
Okay.
Hazina muda mrefu sana.
Okay.
Na muda mchache sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna picha moja uliposti ya Sara. Ilikuwa ni mwezi wa 9. Afu katizi kwamba ujauzito. Uliandika hivyo?
Sala ipi tena hiyo? Picha ipi ya Sala nilitizi?
Uliposti, ilikuwa ni video by the way. Hii hapa bwana 20. Hii hapa picha ya Sara. Mwana bwana, hii picha umepiga ya Sara, afu kaandika is that pregnancy? Afu slide 2. Hii hapa video hii akiwa ana pose kama ameshika tumbo by the way.
Unajua
Ni picha ambazo wanapiga watu wa maternity kama vile ulimpiga DC Jokate.
ni nini hii picha? Nakumbuka wakati nimeposti tulikuwa Zanzibar. Hiyo photoshoot nilifanyia Zanzibar kwenye hoteli moja hivi kubwa. Aliniita Sara, alikuwa amekuja Tanzania. Akaniambia 20 tunaweza tukafanya photoshoot, nikamwambia inawezekana, akanisafirisha hapa ka Zanzibar tukaenda kufanya hiyo kazi. Sasa wakati nimeposti hiyo picha na hiyo video, kabla ya kuposti kwanza hiyo nani, hiyo picha ya Insta nilikuwa nimeweka status WhatsApp. Kuna watu wakawa wameichukua kina Juma na watu wakawa wameposti sijui ana mimba. Nikawa mwenyewe nimeshtuka. Sasa mimba inatokea wapi? Ndio nikabidi sasa niingie kwenye video zangu vizuri nianze kuangalia. Kwa nini watu wanasema ana mimba? Umeona? So ikawa imenisaidia mimi kupata kichwa cha habari kwa sababu bongo kama unavyojua, wape picha tu, caption wanamalizaga wao. So ikabidi nichukue na mimi picha niandike that pregnancy.
Sasa na wewe hizi pozi ambazo umemweka Sara, mbona ni pozi kabisa za mama ambaye tayari ashapendeza?
Nikapata caption kama hiyo. Ndugu yangu kama nilivyokuambia. Lugha kwanza, lugha ni gongana unajua. Ila hatujasoma bwana. Hiyo lipo wazi. Kama hivyo tumeibuka ibuka tu, tupo mjini. Hivi kweli naweza nikamweka mtu picha kama hiyo, pose la mimba na mimba hamna hapo kweli ndugu yangu? Naanzaje kwa mfano?
Kwa hiyo inawezekana ikawa wewe.
Hamna mimba hapo. Inawezekana pia, sina uhakika.
Bwana 20R anaweza katupa hii exclusive kwamba kwa sababu yeye mwenyewe hapa anaweza kaweka pozi kama hili. Sema hizi picha hazijatoka hizi. Picha za pozi hii
Zipi tena? Zilitoka.
hatujaziona hapa.
Hazijapostiwa tu labda, ila ziliweka story. Tuliweka story hazikupostiwa kabisa official.
Okay.
Ila zipo. Na sidhani kama ni za mimba. Kama ni za mimba zitapostiwa muda ukifika.
Bana, hongera sana. Na mafaili ya watu wengi sana. Naona picha za kina Nandy, nimeona picha za kina Elizabeth Michael, mastaa wengi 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 sana ambao umewapiga picha hapa. Hongera sana kwa hilo mzee wangu.
Shukrani sana Bwana Rick.
Okay.
Shukrani sana.
Vipi kwa upande wa wasanii wa kiume? Au ndio wale waliosema kwamba wasanii wa kiume watu kutoa fedha, maokoto?
Wow, sasa sema wasanii wa kiume utanigombanisha na watu.
Wanaume.
Sema wanaume. Nadhani muda haujafika labda. Muda haujafika kwa sababu pia Unajua watu sana sana kwa hapa Tanzania watu wanaangalia sana kitu ambacho wanakiona. Watu wakiona unaposti, maybe unaposti sana wanawake kwenye page yako, wanaamini kwamba unafanya kazi nyingi za watoto wake na za kiume, labda unakuwa hauwezi sana, lakini ni vitu ambavyo sio kweli. Ila nahisi muda ukifika utawaona wengi kwenye page yangu. Endelea tu kunifuatilia.
Okay.
Ya, naamini muda ukifika na wakati ukifika basi utaona kwenye page.
Okay.
Yeah.
Sawa, vingine ambavyo unavifanya ndani ya 20R Touches Studio ni vitu gani vingine pengine? Muda wako kujiachia.
Sijakuelewa swali lako. Hebu nirudie.
Shughuli zingine ukiachilia mbali kupiga picha, inawezekana una activities zingine unazifanya, unafanya video shoot, masuala coverage, sio maharusi na mtu anaweza akakuona tu bana anapiga picha mastaa tu.
Ah, okay. Nafanya vitu vingi. Unajua ni 20R kama 20R ni kampuni pia. Kampuni ya inajishughulisha na vitu vya corporate, sijui weddings, vitu vingi, yani mambo ya harusi harusi kama hivyo, sijui mikutano, manini. So sishughuli kwa sababu tu ya picha za kupiga sijui ma superstar peke yake, sijui manini. Kuna page pia kama unafuatilia vizuri unaweza ukaangalia kuna page ya wedding. So matukio ya picha za wedding, sijui za matukio sijui ya coverage nyingine, kuna page ambayo na post tofauti na hiyo 20R. Nimezitenganisha. So nafanya vyote, nafanya sijui mambo ya kama unavyoona sijui ma wedding manini na kila kitu.
Okay.
Yeah.
Hivi picha ambayo ushawahi kupiga gharama kubwa sana ilikuwa ni shilingi ngapi? Hiyo imeandika historia kwenye maisha yako ya upigaji picha.
Yaani kwa vipi picha moja?
Yeah, picha moja.
Nakumbuka
Na mteja alitoa bila hata kuuliza mara mbili.
picha ambayo nilipiga bei kubwa. Nilimpiga picha mteja mmoja alitoka Ufaransa. Nilipiga ilikuwa euro ngapi ilikuwa? Euro kama 35 kwa picha moja, afu alipiga picha kama 15 hivi.
Oh.
Sasa ukacount ni hela kubwa kiasi gani?
Euro moja kama 2000 mia ngapi sio?
Kama 2000 na kitu, 2400, 2300, kitu kama hiko. Sasa nilipiga picha 15. Sasa ukaimagine hiyo hela ambayo nimepiga picha zilikuwa 15 inakuwa ni bei gani? Nakumbuka hiyo ndio hela ambayo nilipiga hela kubwa sana kwenye maisha yangu ya photography toka nimeanza photography.
Okay.
Yeah.
Sawa, chochote cha mwisho cha kushare na watu kupitia Rick Media?
Chochote cha kushare na watu, napenda niwaambie wa maphotographer, kuna vitabia vimekuwepo kwa watu wa kazi kama zetu. Kama mara kwanza ambapo niliuliza mambo ya privacy, unakuta photographers unafanya kazi na mtu alafu unaachia vitu ambavyo pia yeye hapendi viachiwe. Let's say labda umefanya kazi na msanii au umefanya kazi na mtu yoyote, sio msanii tu, hata mtu wa kawaida ana vitu vyake vya privacy. Unakuta wakina Juma, sijui wakina nani, sijui Maudaku, sijui kina nani wamevia posti posti huko, vimetoka kwa hawa maphotographer. Ni kitu ambacho kinatujengea picha mbaya. Kitu kingine cha kushare na mafans, waendelee kunisupport. Unajua ndo kwanza tunaanza, ndo kwanza tumeanza, ni sio kama tuna muda hivyo, tuna miaka 5 lakini miaka 2 ndo kwenye kujulikana kama hivi Bwana Ricky ya kwenye mainstream. So waendelee kutusupport, ni vijana wadogo, tunajituma, tunapambana, so ni hivyo.
Hivi hili la mwisho hili. Ni kweli kwamba mastaa huwa wana ukishapiga picha wanakuaminia sana kuwapunguza punguza vitambi? Shape fulani hivi unazitengeneza sana nasikia.
Ndugu yangu. Unajua nini?
Na ukitaka kuwawini mastaa uwe bingwa wa kuongeza vishepu na kuwapunguza vitambi, lakini pia rangi zing'ae.
Rangi muhimu ndugu yangu, lakini swala la kupunguza vitambi, sijui kuongeza ongeza sijui hizo shape ni vitu vya kawaida kwenye picha. Unajua ndio maana inaitwa picha. So mtu ana kitambi, kuna uwezekano wa kukipunguza, kwa nini usikipunguze Liki? Tunapunguza, tunatafuta hela Liki. Mtu akwambia nipunguze niongeze shape, unaongeza shape. Kwa nini uache sasa kuongeza shape na mtu anataka aongeze shape, unaongeza Liki.
Mbinguni mtapasikia.
Acha tupasikie tu ndugu yangu, lakini shape tutaongeza.
Haina noma mwanangu, shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu. Pamoja sana.
Poa poa. Poa poa. Bana, behind the camera naitwa Dravage, mimi naitwa Ricky and this is Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.